Mwenyekiti, ninakushukuru na naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Singida mjini tumepata miradi mingi na sasa tumepata hospitali ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumshukuru Mheshimiwa Rais, naomba nirejee maneno ya mwanamama aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher. Aliwahi kusema, in politics, naomba ninukuu, in politics if you want something say, ask a man. If you want something done, ask a woman. Kwa tafsiri isiyo rasmi, ukitaka taarifa ya maneno muulize mwanaume, lakini ukitaka taarifa ya vitendo muulize mwanamke. Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mama wameumbwa kuwa watu watulivu, wenye huruma, lakini wanafanya kazi yao kwa vitendo sana. Salamu hizi zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma vizuri dokumenti ya TAMISEMI, wamejielekeza, wanatekeleza majukumu yao kupitia hati idhini, presidential instrument. Na mimi naenda kwenye kipengele cha kwanza cha ugatuaji. Wanasimamia sera ya ugatuaji kwa maana ya D by D. Sera ya ugatuaji ilikuwa inazungumzia tunagatua mamlaka kutoka serikali za mitaa, serikali kuu kwenda serikali za mitaa. Hatugatui kutoka serikali kuu kwenda wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sera ya ugatuaji imejielekeza hasa kwenye elimu. Kazi kubwa ambayo wanatakiwa wafanye kwenye eneo hili la local government ni kusimamia shule na sio elimu. Swala la elimu linabaki kwenye Wizara ya Elimu, na kwa mujibu wa sheria ya elimu ya mwaka 78 imempa mamlaka kamishna wa elimu kusimamia elimu. Lakini nikiangalia dokumenti hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona kama tunafuata sheria ya elimu, sijaona kama tunafuata sera ya elimu ya mwaka 2014. Kwa nini nasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti? Sasa hivi inakuja miongozo na mikataba mbalimbali. Sasa hivi kuna mkataba mmoja unaitwa KPI, Key Performance Indicator, viashiria vya ufaulu. Mkataba huu umekuwa kero kwa walimu na watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia afisa elimu wa mkoa, wa wilaya mpaka mwalimu wa kawaida amesainishwa huu mkataba, na mkataba huu asipoutekeleza anatakiwa unasema zitachukuliwa hatua kali dhidi yake. Sasa walimu wameacha kufanya kazi, sasa hivi wanaandaa mpango mkakati wa kutekeleza mkataba. Hili jambo sio sawa. Nataka niombe Wizara ya TAMISEMI, kama tunataka kuboresha elimu tuanze na mwalimu, na kama tunataka kuwa na viashiria vya ufaulu, kiashiria namba moja ni mwalimu, wala sio kitu kingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwakumbushe, tulikuwa na BRN hapa ikafeli. Tumekuja na Open Performance Review Appraisal, OPRAS, ikafeli. Tukaja hapa na kalenda ya ufundishaji ikawa within 6 months ikafeli. Leo tunakuja na KPI. Kwa nini tunazunguka? Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nirejee maneno ya mwanataaluma Sydney Harris. Alisema, the whole purpose of education is to turn mirrors into windows. Kwa tafsiri nyepesi sana, madhumuni makuu ya elimu ni kubadilisha kioo, ni kugeuza kioo kuwa dirisha. Anamaanisha nini? Elimu itusaidie kubadilisha mtazamo wetu wa kibinafsi, tuwaangalie na wengine ambao wako kwenye mazingira magumu katika utekelezaji wa jambo hili. Sasa walimu tunapowaandalia mikataba hii, badala ya kuangalia mazingira yao, walimu leo wanahitaji comfort tu, wanahitaji faraja, wanatakiwa walipwe mishahara yao, walipwe stahiki zao. Sasa tunawapelekea mkataba wa kuchelewesha kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana, na bado matamko mengine yanaendelea. Tunataka kufuta TAHOSA, tunataka kufuta umoja wa afisa elimu, sio wakuu wa shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi forum kazi yake kubwa ni mkono mrefu kumfikia mwalimu. Sasa serikali inataka kukata huo mkono. Kwa kweli si sawa. Nimeanza na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wenzangu wa TAMISEMI, na najua Dr. Msonde ananisikiliza kwa makini sana, jambo hili lifike mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niangalie eneo jingine la kilimo. Leo Wizara ya Kilimo imekuja na BBT, Building Better Tanzania. Mradi huu unakwenda kwenye kila mkoa, na sisi juzi kwenye alati mkoa, mkuu wangu wa mkoa alikuja na mkakati mzuri sana, walau kila kaya ambayo wanalima wawe na nusu heka ya kulima alizeti. Jambo ninaloliona, changamoto ninayoiona hapa, nani anakwenda kutekeleza jambo hili? Tunaye afisa ugani. Huyu afisa ugani mwajiri wake ni mkurugenzi.
Mkurugenzi jukumu lake kubwa ni kusimamia mapato. Jukumu lake ni kukusanya mapato. Afisa ugani kapewa pikipiki kutoka Wizara ya Kilimo, lakini huku chini ameenda kukabidhiwa posi ya kukusanya mapato. Ndio kipaumbele cha mkurugenzi. Hatuwezi kufikia malengo kwenye wizara yetu ya kilimo. Nataka niombe serikali, hawa maafisa ugani tuwakabidhi kilimo ili waweze, tuwakabidhi Wizara ya Kilimo ili waweze kurudi huku kusimamia kilimo chetu. Tukiendelea na mpango huu, maana yake hakuna mradi wowote ambao tutautekeleza ili kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo lingine la afya wamezungumza vizuri sana. Nataka nizungumzie maeneo mawili. Moja ni CHF iliyoboreshwa. Mheshimiwa Spika, Watanzania hapa tunapozungumzia CHF iliyoboreshwa, maana yake tunazungumzia ukusanyaji wa maduhuli. Hatuzungumzii huduma ambayo wanaipata. CHF iliyoboreshwa, watu hawapati huduma stahiki kwa sababu anatakiwa ahudumiwe ndani ya hospitali ya serikali. Nje hawezi kupata huduma, na humu ndani hawawezi kufanya hivi. Wenzetu wa NHIF wamefanya kazi nzuri, wana miongozo, wana sheria, wanafuatilia kuanzia ndani na nje, kwa maana ya serikalini na kwenye private sector. Watu wanapata huduma. Naomba nitoe ushauri, kwa nini hawa CHF tusiwalinki na NHIF ili kutoa huduma kwa pamoja, badala ya wao kuwa sasa tuna organ mbili tofauti, hawa wanatoa huku au wanatoa huku, lakini wote wanamhudumia Mtanzania mmoja. Ni vema tukatengeneza jambo hili likawa jambo moja, watu wapate huduma kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kuiomba serikali. Kazi kubwa ambayo natakiwa wafanye Wizara ya TAMISEMI ni utawala, monitoring and evaluation na coordination. Swala la usimamizi wa miradi wawaachie wizara za kisekta, waachiwe Wizara ya Kilimo, waachiwe Wizara ya Elimu, waachiwe Wizara ya Afya. Wanapotunga sera na sheria zao na miradi yao, waende wakaitekeleza wenyewe huku chini. Kazi ya TAMISEMI ibaki kuangalia tathmini, kufanya tathmini ya utekelezaji wa hiyo. Na hii mfano mmoja mwepesi sana Mheshimiwa Spika, Wizara ya Utumishi ni ofisi ya Rais, lakini wanafanya kazi yao vizuri. Sasa na hawa ni ofisi ya Rais, wafanye kazi hiyo hiyo. Lakini tulizungumza hapa mwaka 2017 18 juu ya idara ya maji, na nilishauri idara ya maji hii iende kwenye mamlaka za maji. Leo tunaona RUWASA wanavyofanya vizuri, miradi inatekelezwa vizuri mno kwa sababu wanajitegemea. Na huku pia tufanye utaratibu huo, watu waweze kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaombe ndugu zangu wa TAMISEMI, jimbo la Singida mjini tunayo hospitali ya wilaya, hatuna watumishi, hatuna vifaa tiba, naomba viletwe. Lakini kata moja pekee imebaki ni kata ya Kisaki, kata ambayo mimi na wananchi wangu tumefanya kazi kubwa ya kujenga vizuri. Sasa tunahitaji fedha kwa ajili ya kukamilisha na tunahitaji watumishi.
Asante sana Mheshimiwa Musa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.